بسم الله الرحمن الرحيم. Fadhakir in nafa'ati dhikra.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'd. Ninawakaribisha katika channel hii ya Fadhakir, ambapo leo hii tutakumbushana na kupeana nasaha kuhusu fadhila za siku ya Arafa na ni vitendo gani vya kufanya katika siku hii. Kwanza kabisa tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutujalia kufikia siku hii bora kabisa, ambapo mahujaji kwa siku hii wanakuwa wako katika kisimamo cha Arafa. Maana ya Arafa ni jina la jabali lililoko mji wa Maka ambalo alisimama Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwahutubia masahaba alipotekeleza haji yake ya mwisho. Na hii ndiyo nguzo mojawapo kuu ya hija. Bila kuweko hapo, mwenye kuhija atakuwa hakutimiza hija yake, kama tunavyopata dalili katika hadithi ambayo ni kutoka kwa Abdurrahman bin Ya'mur ambaye amesema Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam alisema, Alhaji ni Arafa, atakayekuja kabla kutoka alfajiri usiku wa kujumuika atakuwa ameipata haji. Ijapokuwa siku hiyo mahujaji ndio wanakamilisha nguzo muhimu kabisa ya haji, lakini Allah kwa rehema zake na neema alizotuneemesha amewapatia wale ambao hawakujaliwa kwenda haji fadhila bora kabisa, nazo kwanza ni kufunga katika siku hii. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, ikiwa siku zote 8 za Dhulhijja zimekupita, basi usikose siku hii, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema. Maana ya hadithi imetoka kwa Abu Qatada radhiallahu anhu ambaye amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, saumu ya Arafa nataraji kwa Allah kufuta madhambi ya mwaka uliopita na baada yake. Hadithi hii ni katika Sahihi Muslim. Kwa hiyo hii ni neema kubwa sana kwa mja kufunga kwa siku moja ukafutiwa dhambi za miaka miwili, kwani binadamu anafanya madhambi mangapi kwa kukusudia au bila kukusudia? Na hii ndiyo fursa kubwa kabisa ya kufutiwa madhambi. Na kufunga siku hii ya Arafa ni kwa wale ambao hawakujaliwa kwenda kuhiji. Ama mahujaji wao hawapaswi kufunga siku hii kwa dalili ya hadithi yenye maana ya kwamba mama wa waumini Maimuna binti Al-Harithi radhiallahu anha amehadithia kwamba watu walitia shaka kuhusu saumu ya Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam kama alifunga siku ya Arafa. Nikampelekea maziwa, naye akiwa amesimama akanywa, na huku watu wanamtazama. Hadithi hii ni katika Sahihi al-Bukhari. Pili, inapoingia siku ya Arafa inapasa kutamka kwa wingi maneno yafuatayo ambayo ni maneno bora kabisa aliyoyatamka Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na manabii kabla yake. Kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, dua bora kabisa ni dua katika siku ya Arafa, na maneno yaliyo bora kabisa niliyoyasema mimi na manabii kabla yangu ni la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Maana yake hapana mwabudiwa haki ila Allah pekee, hana mshirika, ufalme ni wake na himidi zote ni zake, naye juu ya kila kitu ni mweza. Kwa hiyo ni vyema kuzidisha kutamka haya kwa kadri ya uwezo wake mja, kwani hii ni siku iliyokamilika dini yetu, kwa dalili ya kwamba Tariq bin Shihab radhiallahu anhu amehadithia kwamba alikuja Myahudi mmoja kwa Umar akasema, ewe amiri wa waumini, aya katika kitabu chenu mnayosoma kama ingeteremkwa kwetu hadhara ya Mayahudi, basi bila shaka tungeifanya siku hiyo kuwa Idi. Akasema Umar radhiallahu anhu, aya ipi hiyo? Akasema, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. Maana yake leo nimekukamilishieni dini yenu na nimekutimizieni neema zangu kwenu na nimekuridhieni Uislamu kuwa ni dini yenu. Surat Al-Maida, baadhi ya aya ya 3. Umar radhiallahu anhu akasema, Hakika naijua siku gani imeteremka aya hii na sehemu iliyoteremkia. Imeteremka kwa Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam akiwa Arafa siku ya Ijumaa. Hadithi hii ni katika Sahihi Muslim. Tatu, siku ya Arafa ni siku ambayo Allah Azza wa Jalla huteremka duniani kwa uteremko unaolingana na utukufu wake na kuachia huru kwa wingi waja wake kutokana na moto, kwa dalili ya hadithi ambayo ni kutoka kwa Aisha radhiallahu anha kwamba Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam amesema, hakuna siku ambayo Allah anayoacha kwa wingi huru waje kutokana na moto kama siku ya Arafa. Na huwa karibu, kisha anajigamba kwao kwa malaika na husema, wametaka nini hawa? Shuhudieni malaika wangu kwamba hakika mimi nimewaghufiria. Ingawa hii ni kwa mahujaji, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Maana yake, na watakapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, basi mimi niko karibu kwa ujuzi, naitikia dua ya muombaji anaponiomba, basi waniitikie mimi na waniamini mimi ili wapate kuongoka. Nne, ni siku ya kutakabaliwa dua. Kwa hiyo ni muhimu kuomba sana dua ikiwa unahitaji masuala ya dunia au ya akhera. Tayarisha dua zako naomba sana bila kuchoka, kwani siku hii ni siku pekee ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kwa utukufu wake anashuka mchana katika mbingu ya dunia. Kwa hiyo omba sana dua katika siku hii. Na hata kwa wale ambao katika siku hii itakuwa kwao ni usiku, amka naomba, kwani kama tujuavyo Allah huteremka kila siku theluthi ya mwisho ya usiku katika mbingu ya dunia. Usiache siku hii ikakupita, kwani ni mara moja kwa mwaka. Kwa dalili ya hadithi ambayo ni kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu kwamba Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam amesema, Allah tabaraka wa taala huteremka kwa namna inavyolingana na utukufu wake kila siku katika mbingu ya dunia, mbingu ya kwanza inapobakia thuluthi ya mwisho ya usiku, na husema, nani ananiomba nimtakabalie? Nani ana shida nimtekelezee? Nani ananiomba maghfira nimghufirie? Hadithi hii ni katika sahihi mbili, Al-Bukhari na Muslim. Kwani kuhusu tofauti ya masaa baina ya nchi na nchi, inampasa Muislamu aamini aya na hadithi zinazoelezea masala haya bila kutilia shaka, na hii ndiyo akida sahihi. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat Al-Imran aya 190, inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Maana yake, hakika katika kuumbwa mbingu na ardhi na mabadiliko ya mfuato wa usiku na mchana, bila shaka ni ayati, yaani ishara zingatio kwa wenye akili. Na bila shaka kuna hikma yake ya kuwa baadhi ya nchi ulimwenguni zihitilafiane kwa wakati, ikiwa kusini au magharibi mwa dunia ni asubuhi, kaskazini au mashariki ya dunia kuwe ni usiku. Hii inaonyesha pia rehma za Allah kwa waja wake kuto kuwatia katika mashaka. Naye ndiye aliumba mbingu na ardhi kwa namna yake ya mzunguko wa ardhi, jua na mwezi, na ndiye mwenye kudhibiti mizunguko hiyo. Hivyo aliyoyaumba yote ni kwa ajili ya manufaa ya binadamu wote ulimwenguni. Na anapotoa hukumu fulani, basi tutambue kwamba ina hikma yake na tuwe wenye kusikia na kutii bila kutilia shaka. Na hivyo kila Muislamu popote alipo ulimwenguni anaweza kupata fadhila hizi tulizozungumzia katika hadithi hiyo ya kuamka theluthi ya mwisho usiku kwa wakati wa nchi aliyoko, ikiwa itakuwa kwao ni usiku wakati wa kisimamo cha Arafa. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, baada ya dhuhuri ya siku ya Arafa, kwa uwezo wake mja, tujitahidi tuwe katika ibada na kuomba dua kwa wingi mpaka linapozama jua. Tano, siku ambayo Allah ameiapia. Allah ameiapia siku hii ya Arafa ambayo inajulikana kama siku ya kushuhudiwa. Hii kutokana na kauli yake Subhanahu wa Ta'ala katika Surat Al-Buruj aya ya kwanza mpaka ya tatu kwa kusema wassamaa dhatil buruj, maana yake na hapa kwa mbingu zenye sayari kubwa zilizo dhahiri. Wal yaumil maw'ud, maana yake na hapa kwa siku iliyoahidiwa, yani siku ya Kiyama. Washahidin wa mashhudi, na hapa kwa shahidi na kinachoshuhudiwa. Kwa hiyo katika aya hizi Allah ameapa kwa vitu vinne, na kama ijulikanavyo kwamba Allah anaapa atakavyo kwa vitu alivyoviumba, lakini binadamu hapaswi kuapa isipokuwa kwa Allah pekee. Na katika sura hii ameapa kwanza kwa mbingu zenye sayari kubwa, pili kwa siku iliyoahidiwa, na tatu kwa shahidi, na nne kwa kinachoshuhudiwa. Na vyote hivyo tunapata tafsiri yake Katika hadithi ambayo ni kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu, amehadithia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, siku ya kuahidiwa ni siku ya kufufuliwa ambayo ni siku ya Kiyama, siku ya kushuhudiwa ni siku ya Arafa, na siku ya kinachoshuhudiwa ni siku ya Ijumaa. Vile vile fadhila ya sita ya siku hii ya Arafa ni siku ambayo Allah amechukua fungamano, yani ahadi, kutoka kizazi cha Adam, na dalili kutoka katika hadithi ambayo ni kutoka kwa Ibn Abbas radhiallahu anhuma, amehadithia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, Allah amechukua fungamano kutoka mgongo wa Adam katika Naaman, yaani Arafa, akaleta mbele mgongo wake kizazi chake chote na akawatandaza mbele yake. Kisha akawakabili akawauliza, alastu birabbikum? Qalu bala shahidna an taqulu yawma alqiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Maana yake, je, mimi sio Mola wenu? Wakasema ndiyo, bila shaka tumeshuhudia. Allah akawaambia, msije kusema siku ya Kiyama, hakika sisi tulikuwa tumeghafilika nayo. Au taqulu innama ashraka abauna min qabl wa kunna dhurriyatan min ba'dihim afatuhlikuna bima fa'ala almubtilun. Maana yake, au mkasema hakika baba zetu ndio walioshirikisha kabla na sisi tulikuwa kizazi baada yao, basi utatuangamiza kwa yale walioyafanya batilifu. Hii ni Surat Al-A'raf aya 172 mpaka aya 173. Na ahadi ambayo viumbe vyote viliahidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kutomshirikisha Allah na kumtii amri zake. Ahadi hiyo walichukua viumbe wote kabla ya kuzaliwa kwao, wakati roho zao zimeshaumbwa, kwa kuwa kuna uhai miwili na mauti mawili, kama anavyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Sura Ghafir aya 10 mpaka 11. Innal ladhina kafaru yunadawna lamaqtullahi akbaru min maqtikum anfusakum idh tud'auna ila al-imani fatakfurun. Maana yake, hakika wale waliokufuru watanadiwa, bila shaka kuchukiwa kwa Allah ni kukubwa zaidi kuliko kujichukia nafsi zenu pale mlipokuwa mnaitwa kwenye imani mkakufuru. Qalu rabbana amattana ithnatain wa ahyaytana ithnatain fa'tarafna bidhunubina fahal ila khuruji min sabil. Maana yake watasema, Mola wetu umetufisha mara mbili na umetuhuisha mara mbili, basi tumekiri madhambi yetu, basi je, kuna njia ya kutoka? Kwa hiyo aya hii ni dalili ya mauti mbili na uhai mbili. Na vile vile katika Surat Al-Baqara aya 28 anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Maana yake, vipi mnamkufuru Allah na hali mlikuwa wafu akakuhuisheni, kisha atakufisheni, kisha atakuhuisheni, kisha kwake mtarejeshwa. Kutokana ahadi hiyo tuliyochukua binadamu wote ya kuwa hatutomshirikisha Allah na kitu, inamaanisha kwamba kila binadamu akizaliwa huzaliwa hali ya kuwa yuko katika fitra, yaani hana ushirikina na amejisalimisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana ya kwamba huzaliwa hali ya kuwa ni Muislamu, na baada ya hapo hubadilishwa fitra hiyo na wazazi wake, kama katika hadithi ambayo ni kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu, amehadithia kwamba Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam amesema, hakuna kizazi kinachozaliwa, yaani mtoto mchanga, isipokuwa anazaliwa katika fitra, kisha wazazi wake humbadilisha na humuingiza katika dini ya Uyahudi au Unasara au Majusi. Kwa mfano, mnyama mwenye pembe anavyomzaa mnyama mwenye pembe kama yeye, je, mtahisi kuwa hana pembe? Kisha Abu Huraira akasema, someni mkipenda kauli ya Allah katika Surat Ar-Rum aya 30, fitratullahi allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqillah dhalika ad-dinu al-qayyim walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Maana yake, umbile la asili la kumpwekesha Allah aliyowaumbia watu, hakuna mabadiliko katika uumbaji wa Allah. Hadithi hii ni katika sahihi mbili, Al-Bukhari na Muslim. Ninamwomba Allah atutakabalie ibada zetu na atughufirie dhambi zetu. Insha Allah mtakuwa mmenufaika na haya. Kwa mwenye swali anaweza kuandika katika comments au kwa kupitia email iliyoko katika description au katika Instagram yangu bint.oman.tz. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.